Naam, nikukaribishe sana ndugu msikilizaji wa Simulizi TZ. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa simulizi ya siri ya uchawi wa mama. Tumeona matukio mbalimbali ya ajabu yaliyomtokea, ambapo sasa yupo katika chumba akiwa hajui ni yupi anayepita nje. Lakini mwishoni kabisa alisikia akiitwa akiwa hajui ni nani, na alikuwa anajiuliza ni nani ambaye ameweza kujua. Ilikuwa ni sauti ya mzee iliyomwambia maneno ambayo yalimstaajabisha. Na sasa tusonge katika mwendelezo wa sehemu hii ya 4. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na tusonge pamoja. Nilisikia sauti ya mzee mmoja akisema kwa utulivu, kuna mambo ambayo hayapaswi kujulikana kabla ya wakati wake. Basi baada ya kusema hivyo, hatua zile zilianza kuondoka. Nilibaki ndani ya kibanda nikiwa natetemeka isivyo kawaida. Sikujua yule mzee alikuwa ni nani, na kilichoniumiza zaidi, aliwezaje kujua ya kwamba nilikuwa mule ndani? Basi nilibaki tu nimesimama ndani ya kile kibanda nikitetemeka mno. Nilijaribu tena kusukuma mlango, safari hii kwa ajabu ukafunguka kirahisi. Basi nilisimama kwa mshangao usio wa kawaida. Nilijiuliza, mbona sasa umefunguka? Mbona sasa umefunguka? Na kwa nini mwanzo mlango haukufunguka? Kuna ajenda gani ambayo inaendelea? Sikupata majibu. Basi dakika chache zilizopita nilijiuliza, mbona nimetumia nguvu kubwa, tena nguvu zangu zote kwa jitihada kubwa nikiusukuma, lakini haukufunguka hata kidogo. Basi nikachungulia nje, lakini napo nje hakukuwa na mtu yoyote. Njia yote ilikuwa tupu. Lakini kwenye ardhi na udongo kulikuwa na nyayo za miguu ya mtu aliyekuwa amevaa viatu vya zamani. Nyayo zile zilielekea ndani zaidi ya msitu. Nilitaka kuzifuata ili niweze kujua zilienda wapi. Lakini nilikumbuka jambo, maneno ya baba ambayo yalisema, usije ukapita huku peke yako. Basi ndipo nikakimbia mpaka nyumbani. Na nilipofika nyumbani nilimkuta mama ameketi uani. Alikuwa akiandaa maharage, yani alikuwa anachambua. Basi aliponiangalia tu alisimama. Ehe, umetoka wapi? Nimetoka sokoni. Unanidanganya si ndio? Unanidanganya mimi? Hebu niambie kweli. Nimetoka sokoni mimi mama. Acha kunidanganya, niambie kweli. Basi ndipo moyo wangu ulianza kwenda mbio. Nilijiuliza, mama aliwezaje kujua ya kuwa sikuwa sokoni? Basi akanisogelea. Nguo zangu zilikuwa zimejaa vumbi isivyo kawaida. Kisha mama akazipangusa kwa mkono. Halafu akasema kwa sauti iliyokuwa na utulivu, usiende tena kule. Umenielewa? Aisee, nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa. Ndani ya sekunde zile niliwaza. Niliwaza mno. Yaani mpaka nilihisi damu ikitaka kuganda. Mama hakutaja sehemu, Lakini nilijua alikuwa anamaanisha kule kwenye kile kibanda ambacho nilikuwepo. Sasa nilitaka nimuulize ya kwamba yeye mama amejuaje kama sikuwa sokoni, alafu pia alikuwa anamaanisha sehemu gani? Basi kabla sijafungua mdomo, baba aliingia uani. Alipotazama uso wangu, alionekana kuelewa jambo. Yaani alielewa kabisa kwamba kuna jambo limetokea. Basi usiku ule nilisikia wazazi wangu wakizungumza tena kwa sauti za chini. Safari hii niliweza kusikia sentensi moja tu. Baba alisema, "Nilikwambia tusimwache peke yake tena." Mama hakujibu. Basi kulikuwa na ukimya mrefu ambao ulipita. Basi siku zilifuata, mambo yakaanza kuwa mabaya zaidi. Kila baada ya siku mbili au tatu, ndani ya kijiji chetu mtu alikuwa anadondoka, yaani anaanguka ghafla na kuugua. Cha ajabu, hakuna aliyejua ugonjwa huo ulikuwa una chanzo gani. Yaani chanzo cha matatizo hayo ni nini? Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa akifahamu. Yaani haikueleweka kabisa. Ila watu walikuwa wanaendelea kudondoka na kuugua magonjwa yasiyoweza kuelezeka. Yaani ilikuwa ni ajabu. Mtu alikuwa mzima asubuhi, lakini inapofika jioni anaanza kutetemeka, jasho linamvuja isivyo kawaida, viganja vinakakamaa. Alafu kesho yake tunasikia taarifa ya kwamba amefariki. Kijiji chetu kilikuwa na mambo ya ajabu sana. Kilikuwa kina mambo ambayo yanatisha, hayaelezeki. Matukio ya ajabu yasiyoelezeka yalizidi. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa karibu na kijiwe cha wazee. Wazee walikuwa wanazungumza huku wakicheza bao. Mzee mmoja alisema, "Hivi unajua kuna mambo mengine mimi siyaelewi?" Mzee Juma alimuuliza, "Mambo gani hayo tena rafiki yangu?" "Unajua umri huu nilionao, lakini nalala na kuota ndoto zisizoeleweka. Naota ndoto za majinamizi. Alafu kibaya zaidi namuota mwanamama mmoja hivi. Huyu mama huyu ana balaa. Yaani Bi Amina unamjua?" Nilishtuka. Nilishtuka baada ya kusikia jina la mama yangu. Nikasema, hii ina maana gani? Imefikia hatua hii? Kila nilipokuwa nikitaka kujaribu ama kuunganisha matukio yanayotokea, nilibaki kuchanganyikiwa. Leo nimesikia ya kwamba kuna watu wanaota, tena watu wazima, wakiwa wanashiriki tendo la ndoa. Lakini mbaya zaidi, nimesikia ya kwamba wanaota wakiwa na mama yangu. Nilichanganyikiwa. Alafu sasa mbaya zaidi, vifo ambavyo vilikuwa vinaendelea kutokea katika kijiji chetu vilinichanganya. Basi watu walianza kuogopa. Walianza kuogopa Kusalimiana. Kijiji kizima kiligubikwa na huzuni isiyo ya kawaida. Lakini jambo lililonishtua zaidi lilitokea kwa baba yangu. Siku moja akiwa shambani, alirudi nyumbani mapema kidogo. Alikuwa akitembea kwa shida. Uso wake ulikuwa umefifia mno. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka isivyo kawaida. Basi mama alipomuona alikimbia. Basi mama alipomuona alimkimbilia. He, nini kimekupata? Nini kimekupata? Nini kimekupata mume wangu? Lakini cha ajabu, baba hakujibu kitu. Alianguka chini tena mbele ya mlango. Nikakimbia kumuinua. Mwili wake ulikuwa wa moto, wa moto mno. Usiku wote alikuwa akitetemeka kitandani. Alikuwa akiongea maneno ambayo sikuyaelewa. Yaani alikuwa kama mtu ambaye anaropoka tu. Maneno yasiyoelezeka wala kueleweka. Mara alisema, usije karibu, usije, usije. Mara nyingine alisema, sikumruhusu mtoto aone, sio mimi, sio kosa langu. Alafu ananyamaza. Basi mama hakulala usiku wote. Alikuwa amekaa pembeni ya kitanda akimwangalia tu baba. Asubuhi baba alifumbua macho. Kisha baba aliniita. Lakini sauti yake ilikuwa dhaifu. Alisema, Yusufu. Naam baba. Niletee maji kijana wangu. Basi ndipo nilitoka na kwenda kumchotea maji babangu. Nilimletea maji. Kisha baba akanywa ile maji. Lakini hakunywa mengi. Alikunywa kidogo tu. Alafu akanishika mkono kwa nguvu. Alinishika kwa nguvu ambayo sikutegemea kwa mtu mgonjwa kama baba yangu na hali yake kunikamata kwa nguvu zile. Sikuelewa. Basi akaniangalia moja kwa moja machoni. Ukiona siku moja sipumui, basi machozi yakaanza kunidondoka. Nilishangaa tu yananitoka. Huzuni ilinitanda.
Baba, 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 usiseme hivyo baba.
Baba akatikisa kichwa. Nisikilize, nisikilize kijana wangu. Nikanyamaza ili niweze kumsikiliza anachoendelea kuniambia. Basi baba akaendelea kusema, ukiona nikipata chochote usiamini kila kitu unachokiona. Yani usiamini mtu yoyote pia. Nilishtuka, sikuelewa, lakini maneno yale yalinishtua. Mbaya zaidi, hakumalizia, akakohoa. Tena alikohoa sana sana. Baba alikohoa. Kisha mama akanisukuma pembeni. Toka, mwache apumzike huko. Nilitoka nje nikiwa na mawazo mengi, nikiwa nimeketi chini ya mti. Nilianza Kukumbuka kila kitu kilichotokea, yaani matukio yote yaliokuwa yametokea ndani ya miezi michache iliyopita. Nilikumbuka kifo cha Mwalimu Amani, watoto waliopotea, kisima kilichogeuka kuwa maji mekundu, kibanda cha msituni, jina la mama kwenye daftari, maneno ya wale wazee kuhusu mama yangu, na sasa limeingia tatizo la baba yangu, ugonjwa wa ghafla wa baba. Nilihisi kama vipande vya fumbo vilikuwa vinaanza kuungana, lakini bado sikuweza kuona picha kamili, na sikujua mateso halisi ya familia yetu yalikuwa bado ama vipi. Basi siku iliyofuata baba hakuweza hata kusimama. Hali ya baba ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya kuliko kawaida. Huo ulikuwa ugonjwa wa ajabu. Jana babangu alikuwa analima shambani, lakini leo babangu leo hakuwa na nguvu hata ya kunyanyua mkono. Sikuelewa. Basi wazee wa kijiji walikuja kumjulia hali baba yangu, lakini kila mmoja alipofika alimwangalia kwa muda mrefu, kwa muda mrefu mno, kisha akaondoka akiwa kimya bila kuzungumza jambo lolote lile. Hakuna aliyesema wazi kile alichokuwa akikifikiria, kwa sababu wote walionekana wakiwa na mawazo, wakiwaza juu ya hali ya baba yangu. Hakuna aliyesema neno lolote wala kunifariji. Basi mchana ulipoingia, mzee mmoja aliyeitwa Mzee Omari aliomba kuzungumza na baba akiwa peke yao. Ndipo mama akatoka nje, mimi pia nilitoka, lakini badala ya kwenda mbali, hapana, nilisimama nyuma ya dirisha lililokuwa limepasuka. Sikutaka kusikiliza, lakini nilijikuta nikisikia maneno ambayo walikuwa wakizungumza. Mzee Omari alisema kwa sauti za chini kabisa ili asisikike, "Bado hujamwambia? Bado hujamwambia?" Baba alijibu kwa tabu, kwa tabu mno. Sauti yake ilikuwa ya chini vibaya mno. "Bado ni mdogo. Ni mdogo. Mdogo huyu. Ukichelewa inaweza kuwa mbaya zaidi. Nataka kwanza kupata uhakika." Babangu alikuwa anaongea kwa tabu huku akikohoa. Kisha kukapita na ukimya. Halafu Mzee Omari akasema jambo lililonifanya nitetemeke. "Ukifa kabla ya kusema ukweli, mtoto atabaki katika giza." Niliganda. Niliganda kwa sababu sikuelewa walikuwa wanamzungumzia nani. Nilijiuliza, mtoto huyo ni nani? Ni mimi? Na kama ni mimi, ukweli gani huo? Basi nilitaka kuendelea kusikiliza, lakini mama alitoka ghafla nje. Nikakimbia nyuma ya nyumba yetu kabla hajaniona. Basi jioni ile hali ya baba ilizidi kuwa mbaya. Macho yake yalibadilika kabisa, yakawa mekundu. Mara nyingine alikuwa akinitazama kana kwamba anataka kuniambia jambo muhimu mno. Lakini kila alipofungua mdomo alishindwa. Usiku ulipoingia, mvua kubwa ilianza kunyesha. Radi zilianza kupasua anga. Upepo mkali ulivuma. Muda huo mimi nilikuwa nimelala, lakini usingizi cha ajabu haukuja kabisa. Niliendelea kufikiria maneno ya mzee Omari. Mtoto atabaki katika giza. Nilikuwa karibu kupitiwa na usingizi. Ghafla nikasikia mlio wa kitu kikianguka nyuma ya nyumba yetu. Kisha nikatoka na kufungua macho. Baba naye alisikia. Mama akasimama haraka. Lakini jambo lililonishangaza ni kwamba mama hakumwamsha baba. Yeye mwenyewe alichukua taa akatoka nje peke yake. Basi mimi nilitamani kumfuata mama, lakini baba alinyoosha mkono wake dhaifu akanishika mkono. Usitoke kijana wangu. Sauti yake ilikuwa ndogo sana. Lakini mama, mbona ametoka? Muache. Mbona anatoka peke yake sasa? Baba alifumba macho kwa maumivu. Halafu akasema, kuna wakati mtu analazimika kukabiliana na mambo yake mwenyewe. Baba alikuwa ni mtu anayependa kuongea kwa mafumbo mno. Maana mimi sikuelewa. Sikuelewa baba alikuwa anamaanisha nini. Basi baada ya dakika kadhaa mama alirudi. Nguo zake zilikuwa zimelowana, yani mvua ilikuwa kubwa. Mikononi mama hakuwa ameshika kitu chochote kile. Lakini niligundua jambo moja. Aliporudi alifunga mlango kwa makini kuliko kawaida. Kisha akaenda zake moja kwa moja chumbani, tena bila kusema neno lolote lile. Basi asubuhi iliyofuata habari nyingine mbaya zilienea kijijini. Mzee Omari. Mzee Omari? Ndiyo, Mzee Omari amefariki. Nilishtuka. Amefariki Mzee Omari? Ndiyo, amefariki usiku. Aisee, nilichanganyikiwa. Imekuwaje? Jana alikuwa anaongea na baba. Leo hayupo? Hapana. Nilihisi kuna mambo ambayo hayako sawa. Hii inawezekana vipi? Mbona sio hali ya kawaida? Basi nilikwenda pamoja na watu wengine nyumbani kwa Mzee Omari. Alikuwa amelala, tena akiwa kitandani. Uso wake ulikuwa umetulia, lakini mkono wake wa kulia ulikuwa umekunja, kana kwamba kabla hajafa alikuwa akijaribu kumzuia mtu. Watu waliinamisha vichwa, hakuna aliyesema chochote. Nilipokuwa natoka nje ya nyumba ile, nilimwona mke wa Mzee Omari akinitazama. Alikuja mpaka nilipokuwa mimi, kisha akaniuliza, wewe ni mtoto wa Bi Amina? Nikajibu, ndiyo. Akanishika bega. Macho yake yalikuwa yamejaa machozi, lakini kabla hajasema chochote, mwanamke mwingine alimvuta pembeni. Usiseme kitu. Akamziba mdomo. Nilibaki nimesimama nikiwa nimechanganyikiwa. Kwa nini kila mtu alitaka kuniambia jambo alafu ghafla ananyamazishwa ama ananyamaza? Ni siri gani ilikuwa imefunga midomo ya watu wote wa kijiji chetu? Siku hiyo nilianza kuapa ndani ya moyo wangu, nitatafuta ukweli. Nataka kujua ukweli. Hata kama kila mtu Ataendelea kunificha, lakini nataka kujua ukweli, kwa sababu ni jambo lililonichanganya. Kwa nini mke wa mzee Omari alitaka kunieleza jambo, lakini ghafla amenyamaza? Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi nzuri, Siri ya Uchawi wa Mama. Mambo yanazidi kuwa mambo, vifo, matukio ya kutisha yanazidi kutokea katika kijiji. Yusufu bado anafuatilia na ameapa na moyo wake kutaka kujua ni nini kinachoendelea. Ulikuwa nami Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Nikutakia siku njema. Asante na kwa heri.